Kuelekea siku ya uhuru wa Tanzania, na hizi ni shamra shamra na bashrafu za hapa na pale, siku chache tu kabla ya tukio hili adhimu.
Pamoja nami nipo na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Vunjo, Dr. Kimei. Dr. Kimei, habari za siku nyingi?
Salama kaka.
Umepotea kabisa.
Sijapotea, nipo.
Kazi ya siasa vipi?
Ngumu lakini nzuri.
Naona uko jimboni.
Si unaona ndivyo na hili. Kupanda mlima Kilimanjaro ni kitu ambacho ni ujasiri. Ni ujasiri kwa sababu mlima sio rahisi kupanda kwa hasa kupitia njia hii. Lakini watu wanapenda kupanda kupitia njia hii kwa sababu hii ni njia ambayo ni ya kihistoria na njia ambayo ni nzuri na watu watafurahia, wataona. Lakini zaidi ni kwamba ajira. Vijana leo ambao ni porters na wapishi na wote ambao wanashughulika na shughuli hii leo ni wengi sana.
Ni mlima mrefu duniani uliosimama peke yake, lakini pia ni mlima mrefu kuzidi yote Afrika.
Hii ni mwamko kwa Watanzania sasa, wanaelewa nini umuhimu wa taifa kujikomboa kutoka mikononi mwa wakoloni. Ukiona Watanzania wengi wamejitokeza kufanya sherehe hasa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, basi ni mwamko huu. Tunapata Watanzania wengi wanakuja, naamini kwenye future Watanzania watakuwa wengi zaidi hawa. Idadi kubwa ya wageni safari hii watafika kileleni, kwa sababu najiamini namna gani naongoza wageni, najiamini namna gani wageni wangu nawapa ushauri mzuri ili waweze kutimiza malengo yao. Nina vijana waliobobea kwenye hizi shughuli, sio chini ya miaka 10 uzoefu kama magaidi pamoja na mapota. Kwa hiyo timu nzuri, chakula kipo cha kutosha, kwa hiyo itasaidia sana kufikisha wageni wengi kileleni.
Jambo, habari gani nzuri, salama Tanzania.
Ni Desemba 4, safari ya kuelekea Uhuru Peak itaanzia geti la Marangu. Usithubutu kukosa hii.